Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu mtazamaji, ningependa leo nikueleze kisa hichi kitamu ambacho kwamba kinanigusa mimi na kinakugusa wewe, na sote bila shaka kinatugusa, kwa kuwa sote kila mmoja ana makosa yake na madhambi yake. Bila kurefusha, naingia katika kisa. Naomba usikilize kwa makini, kwa kuwa ni kisa chenye mafunzo makubwa mno. Mansur ibn Ammar ndiye mwenye kutueleza kisa hichi. Anasema, nilitoka usiku mmoja nikadhania tayari asubuhi ishaingia na alfajiri ishaingia, kumbe bado ni usiku. Nikaketi mbele ya mlango mdogo. Hapo ndipo nikasikia sauti ya kijana akilia, huku akisema, kwa utukufu wako na nguvu zako, ewe Mola wangu, sikutaka kukuasi kwa malengo ya kuhalifu maamrisho yako, na nishakuasi pindi nilipokuasi, na mimi sio mjinga kwa adhabu yako, na pia siko tayari kuadhibiwa na ikabu yako, na pia sina shaka ya kuwa ewe Mola wangu unanitizama pindi ninapofanya maasi, lakini nafsi yangu imenishawishi na uovu wangu umenighilibu na imenighuri mimi stara yako ulionifunika nayo. Sahi ni nani atakayeniokoa na adhabu yako? Na kamba ya nani nitakaoshikamana nao iwapo utaikata kamba yako? Ole wangu mimi kwa masiku niliyomaliza kwa kukuasi ewe Mola wangu. Ole wangu mimi, mara ngapi natubia kisha nayarudia maasia, na imefika wakati wa mimi kuona haya kuendelea kukuasi ewe Mola wangu. Mansur ibn Ammar anasema, niliposikia haya maneno nilisoma na kusema, nilianza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na familia zenu na moto, moto ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe. Moto huo unasimamiwa na malaika wakali wasiomwasi Allah kwa lolote lile, na wanafanya yale yote watakaoamrishwa. Nikasikia sauti kubwa sana na mbabaiko mkubwa sana, kisha baadaye nikaenda zangu na haja zangu. Ilipopambazuka nilirudi ile sehemu ambayo kwamba usiku wa jana niliketi, na hapo ndipo nikaona mbele ya mlango janaeza limewekwa na kinyanya kizere yuaenda mbele akirudi nyuma, yuaenda huku na kule. Nikamuuliza huyo nyanya, ni nani maiti? Yule nyanya akanijibu na kuniambia, tafadhali usizirudishe upya huzuni zangu. Nikasema mimi ni mtu mgeni. Yule nyanya akasema, huyu maiti ni mtoto wangu. Jana usiku alipita mtu, Allah simlipe kheri yoyote, akasoma aya ambayo kwamba ndani yake imetajwa moto. Mtoto wangu hakuacha kubabaika na kulia hadi akafariki. Nikasema mimi Mansur ibn Ammar, hakika sote tumetoka kwa Allah na hakika kwake sote tutarudi. Nikasema wallahi, hii ndiyo sifa ya wachaji Mungu, ewe mtoto wa Ammar. Subhana man waffaqa litaubati aqwaman wa thabata ala siratihi aqdaman, ametukuka yule ambao kwamba amewafikia tauba watu, amewafikia watu waweze kutubia na akajalia miguu yao ithubutu na idumu katika tauba. Ya man laysa li minhu mujiru bi'afwika min adhabika astajiru in tu'adhibni fabi'adlik wa in tarhamni fa anta bihi jadiru. Ewe ambao kwamba hakuna mwingine wa kuniokoa na adhabu yako isipokuwa wewe, kupitia msamaha wako najikinga na najiweka mbali na adhabu yako. Iwapo utaniadhibu, basi ni uadilifu wako kwa maasi yangu umeniadhibu, na iwapo utanihurumia, basi wewe unastahiki kuwahurumia waja wako.
Ndugu mtazamaji, mwisho kabisa namaliza na maneno ya Daud aliposema, ya Rabbi inna la nasbiru ala harri nari ala harri shamsik fakaifa nasbiru ala harri nari, ewe Mola wangu, hakika sisi hatuwezi kuvumilia ukali wa jua lako, vipi tutavumilia ukali wa moto wako? Bila shaka sote tuko na madhambi, ni sahihi tuwanie na tuamue kurudi kwa Allah kuomba msamaha, na tuazimie ya kuwa hatutarudia tena, na tujutie yale yote tuliyoyafanya katika maasia, na biidhnillah namuomba Allah alisamehe mimi na wewe kwa maasia mengi tuliyoyafanya, na kama vile ametustiri bila kumwomba stara yake, tunamuomba atusamehe baada ya kumwomba msamaha wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.